Lakini tutaeleza namna gani tumeweza kumletea mafanikio kutokana na zile njia ambazo tutakazozitumia. Lakini dhamira au maelezo ya kwanza tunaeleza namna gani kopi inavyoweza ikaleta jawabu au ikakosa kuleta jawabu. Lakini tungelikuwa mifuko yetu ni mizuri zaidi, tungeangalia kila kitu. Wenzetu sidhani kama kuna Watanzania wengi miongoni mwao waliwahi kupimwa jasho lao, sidhani. Inawezekana, lakini baadhi ya nchi zingine ambazo mimi nazungumza nao wanaangalia paka jasho la mtu lina changamoto gani. Ndio maana huwa anasema tungekuwa tuna uzalendo wa kweli, si tungekuwa tunapokea kila tunachopewa. Ndio maana nilitoa mfano wa taifa la Irani. Kipindi kile cha mzee wetu au kiongozi wetu Magufuli, wakati tunapata corona, alisema hapana, na tukavuka salama. Lakini kwa sababu tuna ulimbukeni na kwa sababu tunataka kupewa kuliko maarifa yetu, hatutumii sana maarifa, ndio maana tuko hapa tulipo leo. Na hii inasema vipi? Hata leo dada mmoja kanipigia simu, ananiambia, tena wa Zanzibar, ananiambia T.R.Msigwa, kipimo fulani nimepata negative, kipimo fulani nimekosa negative, hospitali kwa wiki sana, niamini kipi? Na vyote ni vya HIV. Nikamwambia niko mbali, nikifika mjini tutafutane tuulizane. Lakini jiulize tu, kwa nini ugonjwa mmoja una vipimo zaidi ya 12 na kila kampuni inatoa kipimo chake? Endelea kujiuliza. Lakini sisi au mimi T.R.Msigwa natafuta ufumbuzi wa kuiondoa kopi ya pili. Na ningekuwa sina dhamira njema, sina haja ya kuhangaika, kwa sababu naona hospitali watu wengi wanakufa. Kuna daktari mmoja bingwa sana Tanzania, si ningependa kusema wasifu wake. Alikuja mtu kutoka nchi nyingine ana tatizo la sukari, kakaa naye zaidi ya miezi 8, na hatimaye kakatakata, na hatimaye mtu yule kafariki. Sijasikia akilaumiwa au hospitali ile ikilaumiwa, hapana, na hela kalipa. Lakini ingelikuwa mtu mwingine angeonekana tapeli, mbabaishaji, kwa sababu tu ni mtu mwingine. Ni kwa sababu ya upeo wa baadhi ya watu au chuki kwa baadhi ya watu. Lakini najaribu kuonesha ni namna gani tunamuunga mkono mtu hata kama alitaka mawazo yake kuwa vipi, lakini dhamira yake ni kutafuta ufumbuzi wa changamoto aliyokuwa nayo. Ni lazima tushirikiane naye ili tupate jawabu, na kwetu vile vile ni kujifunza. Kama nilivyojifunza kutafuta namna gani tunapata suluhisho la figo. Unauliza watu, unasikiliza mawazo ya watu, unajaribu kujumlisha, hatimaye unapata kitu kinakuwa ni jawabu kwa watu wengi na furaha kwa watu wengi. Kuna mama akanitumia kipimo cha figo. Kumbuka ninachozungumzia, namzungumzia namba 3. Sitaki kuzama kwa kina kwa sababu tu fulani, lakini nitazungumza kwa kina nikikamilisha hesabu ile. Lakini nachotaka kukwambia namna gani msingi wa mazungumzo yangu yote ya leo, namna gani kopi inavyowavuruga watu, namna gani umakini unapochelewesha watu. Ndio nukta muhimu mbili. Huku kote nazunguruka, lakini dhamira ni vitu viwili tu. Sasa mtu katokea kama namba 3, lakini kila kukicha simu yake anakupigia au hakupigia, anakutumia audio au anakuandikia. Maana yake anataka muendelee kutafuta ufumbuzi wa tatizo linalomkabili, kwa sababu anaamini unaweza ukamsaidia, kwa sababu anaona watu wengine wanapata tija, kwa nini yeye? Sasa ni vizuri zaidi tukalijua hilo, tukalithamini hilo, tukalipatia ufumbuzi hilo.
Ndio maana nimeamua kabisa nitafanya ziara yangu kwenda mkoani Kigoma, na nitapata nafasi nzuri ya kwenda sehemu zingine kuona ni kitu gani kinaweza kikatuondolea changamoto inomkabili binadamu zetu, kijana mwenzetu ambaye kwa bahati mbaya amekutana na mistari miwili, na kinachomshughulisha kisaikolojia ni kwa nini ana mistari miwili. Inaweza ikamnyima uhuru kwa mkewe au kwa mpenzi wake au kwa familia yake, lakini unapokumbuka kuwa mimi na tatizo fulani, inakukosesha amani na utulivu, au unataka kitu fulani lakini hukipati kwa sababu tu kuna mistari miwili. Ndio maana tunatafuta suluhisho ili tuendelee na watu wengine, lakini 90% inayokutana nao ni uelewa wa kusoma vipimo, namna wanavyojipima na kuchanganya vipimo. Lakini msingi wake kwa mtazamo wangu mimi ni kuwapa nafasi watu ambao kwa kudhani PhD yake au shahada yake ndio uwezo waliokuwa nao, wanashindwa kufahamu kuwa ile shahada ni safari ya taaluma. Lakini inawezekana ukawa na shahada nzuri, lakini uwezo wako wa kufikiri ni kichekesho. Mtu anaweza akabana pua kuwa unaongea au unafanya vitu ambavyo sio sawa na havistahiki, lakini kateuliwa kwa sababu tu ana PhD. Afrika inaangamia kwa sababu ya vyeti. Kwa mtazamo wangu, nazungumzia mtazamo wangu kwa sababu nawaona, nawafuatilia. Sikatai vyeti, lakini sikubaliani navyo kwa 90%, kwa sababu unakutana na watu wengi, ukitizama cheti chake na anayoyafanya ni ngumu zaidi. Leo nilikuwa nawatania wenzangu, tupige maharagi kweli, nitarusha kwenye Facebook. Mimi waliniona kama kidogo ni mtu wa mjini, wakanipiga bakuli la maharagi, wakanipiga viazi kama vinne hivi. Nikamwambia si vibaya, tukishiba vizuri tutafanya kazi vizuri, lakini tunaambiwa tusile chakula kingi, sijui kazi tutaifanyaje. Ningependa kumaliza mazungumzo yangu ya leo kukwambia tu neno moja. Kinachotakiwa ni kutumia njia yoyote, na huu ni msemo wa Uingereza, ufike sehemu unapopataka. Lakini ukiona kile unachojua wewe ndio bora kuliko kitu kingine, maana yake utakuwa ni mbinafsi na hujui unachofanya. Ukijifariji unaleta ufumbuzi. Kwa hiyo nimalize mazungumzo yangu katika nukta moja muhimu. Tujitahidi kufanya kitu chochote tunachokifanya kwa wakati. Kwenye wakati kuna kushinda, kwenye wakati kuna kushindwa. Kutofuata wakati kuna kushindwa. Kwa unapotumia, tumia kwa maelezo, na kama hujatosheka, hujaridhika, usitumie ili upate maelezo ya kina ili upate jawabu. Hii ni moja ya sababu inaweza ikakufanya ushindwe kufika kwa kina kwa muda unaotakiwa. Hii ni njia moja, yani msingi wa mazungumzo yangu ya leo, hiyo ni hatua ya kwanza au nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, tunawezaje kumsaidia mtu? Imewezekana katumia kwa ufanisi au hakutumia kwa ufanisi. Tunawezaje kuifanya damu yake isiweze kupita, yani ile dawa itambue kuwa mtu huyu sio positive au hana maambukizi. Na kopi ya kwanza imeshatoka, kopi ya pili bado, au na yenyewe imeshatoka, lakini bado kipimo kinaonyesha mtu yuko weak, lakini hafikii katika lengo la kuondoa ule mstari. Ndio maana nimesema kuna marafiki zangu wengine, kuna mtu yuko Mwiraki yule kabila lake, nafikiri naye atapata hiyo Alhamisi na wengineo. Ikibaki tunaweza tukawaambia na wengine tuwape, kwa sababu hii ni rasmi, kwa sababu ya kumsaidia mwenzetu ambaye kwa kweli yuko vizuri kiafya na imani anafanya kazi zake vizuri, lakini bado kuna mstari mmoja. Na ndio maana nimesema safari yangu ya mikoa mitatu au minne ni kumtafuta mtu ambaye katumia dawa yetu ambayo mimi nimeitengeneza hakupata mafanikio.
Maana unapozungumzia mafanikio ni kujikagua kabla au ulikuwa na changamoto gani, umefikia wapi au umepata kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo inawezekana, ili tujifunze zaidi, lakini tuone mwenzetu amekosea au hajakosea. Ndio maana anasema ni vizuri nikapita kila kona kujaribu kuona nini tunafanya ufumbuzi. Kwa hiyo nilikusudia kupita katika mikoa mitatu au minne ili tuweze kuona wapi tulikosea au wapi wenzetu walikosea. Tunafanya nini sasa ili kuleta suluhisho baada ya sisi kukosea au yeye kukosea. Hiyo ndo dhamira ya mazungumzo yangu ya muda huu ambao ni usiku mwingi, lakini vile vile ni dhamira ya kumtafuta ni yupi ambaye hajapata mafanikio ili tuweze kufikia katika lengo. Namshukuru Mungu sana, lakini niwapongeze mnaoniombea, lakini hata wale ambao wanatupiga vita msiwachukie. Hawa ni watu wetu wa baadaye. Kwa mujibu wanavyofuatilia katika nchi za kimagharibi, kwa mujibu wanavyoeleza na wajibu wanaonitafuta, wanajifaragua tu, lakini kama ukunywa maji utakoga, huna ujanja. Utatumia 4A9 ukitaka, utatumia 4A9 asipotaka yule ambaye ni ndugu yako. Hakuna njia nyingine. Nimalize kwa kusema usimchukie Msigwa bure tu, unafanya makosa. Tafuta kwa nini karanga zimekosa jawabu, kwa nini zina changamoto. Tafuta suluhisho la hayo mambo mawili. Lakini ukimchukia Msigwa, unamuinda Msigwa, unapoteza muda wako bure tu. Kumponda Msigwa, kumpaka matope Msigwa, unapoteza muda wako bure. Msigwa hashughuliki na hilo wala hafikiri hilo, kwa sababu dhamira yangu ni kuona Watanzania wenzangu na Waafrika wenzangu waliokuwa ndani ya bara letu na nje ya bara letu wananufaika. Ndio maana dhamira yetu ni kuwa na sehemu pana zaidi ya kuzalisha, na sio kuzalisha tu. Kuna watu wana elimu kubwa sana, lakini maskini ya Mungu hawajui nini wafanye. Unawasaidiaje ili na wao wasimame katika safari ya maisha? Wale wenye dhamira nzuri. Na kuna mtu mwingine anakuja kwako anataka aone unafanya nini ili akafanye nini. Hana uvumilivu, hana subira. Sasa tukilijua hilo tunanyamaza kimya, maana yake hatukupi ushirikiano kwa sababu dhamira yako sio nzuri. Na sisi kufika hapa ni dhamira kuwa nzuri na kumweka Mungu mbele katika kile tunachofanya. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuendelea kuniombea. Siku nyingine, wakati mwingine tutazungumza mengine. Kikubwa tuombeane afya njema. Namba tatu, Mungu akipenda tutatafutana siku ya Alhamis kwenye majaliwa au kwenye uhai, tutaweza kuona tunawezaje kutoka hatua hiyo kwenda hatua nyingine. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.